Mtazamaji, maafisa wawili wa polisi Klinzy Barasa na Duncan Kiprono ambao walionekana wakimshambulia mchuuzi wa barakoa jijini Boniface Kariuki na mmoja wao kumpiga risasi kichwani watazuiliwa katika kituo cha polisi cha Capitol Hill kwa siku 15. Kuzuiliwa kwao kutawezesha uchunguzi unaofanywa na mamlaka ya IPOA kuendelea. Victor Ngaruiya sasa anaarifu.
Wakiwa wamevalia makoti mazito mazito na barakoa kufunika nyuso zao, maafisa wa polisi Klinzy Barasa na Duncan Kiprono waliwasilishwa katika mahakama ya Milimani. Maafisa hao kutoka kituo cha polisi cha Kileleshwa walikuwa miongoni mwa maafisa waliokuwa wakidhibiti maandamano jijini Nairobi Jumanne. Maandamano yaliyochochewa na kilio cha haki kufuatia mauaji ya mwalimu Albert Ojwang akiwa mikononi mwa polisi. Ni katika maandamano hayo ambapo Boniface Kariuki, mchuuzi aliyekuwa akiuza barakoa, alipigwa risasi kwa karibu na afisa wa polisi anayesemekana kuwa Klinzy Barasa. Mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Robinson Ondieki, upande wa mashtaka uliomba maafisa hao wazuiliwe kwa siku 21 ili kuruhusu uchunguzi wa kina.
I was saying.
Mahakama iliagiza maafisa hao wazuiliwe kwa siku 15 katika kituo cha polisi cha Capitol Hill ili kuruhusu uchunguzi kukamilika.
And we have agreed that instead of the 21 days requested for, the number of days be reduced to 15 days from today.
I can confirm that that is the position that we agreed, the terms of the 15 days for the accused to be detained in Capitol Hill Police Station.
Kwa sasa Boniface anauguza majeraha mabaya kichwani na afya yake kulingana na familia yake inaendelea kudhoofika. Kupitia mawasiliano ya moja kwa moja na NTV, familia imesema kuwa mwanawe amerejeshwa kwenye chumba cha upasuaji. Victor Ngaruiya, NTV.
Please, twamathaitha muno.